Ama hujambo mwanafunzi, karibu katika kipindi cha leo ambapo katika kipindi hiki tutakuwa tukijifunza kuhusu ngeli ya uya. Naam, ngeli hii ni ngeli ya nomino ambazo aghalabu huanza kwa ma katika wingi, na nomino ambazo huchukua kiambishi ngeli u katika umoja na wingi huchukua kiambishi ngeli ya. Nataka nikupe mfano wa ugonjwa. Ugonjwa umesambaa. Wingi tutasemaje mwanafunzi? Magonjwa yamesambaa. Kwa hivyo ukiangalia hapo tunatumia kiambishi ngeli u katika umoja. Ugonjwa u umesambaa. Ili wingi useme nini? Magonjwa yamesambaa. Halafu ukiangalia nomino ugonjwa, wingi tutatumia nini? Kiambishi ma. Ugonjwa, magonjwa. Kwa hivyo nomino nyingi ambazo ziko katika ngeli ya uya ni zile ambazo kwa wingi zitachukua kiambishi ma. Alafu katika pale upatanisho wa kisarufi, umoja tunatumia u na wingi tutatumia ya. Tuangalie mfano mwingine wa sentensi. Kwa mfano, ulezi wa mzazi huyu unapendeza. Wingi, malezi ya wazazi hawa yanapendeza. Kwa hivyo ulezi unapendeza, malezi yanapendeza. Kwa hivyo maneno kama haya, ugonjwa, magonjwa, ulezi, malezi, uzalio, mazalio, utete, matete, ubele, mabele, upishi, mapishi. Maneno hayo tunayaweka katika ngeli ya uya. Na tumeona katika hii ngeli ya uya, nomino hizi aghalabu huanza kwa ma. Kwa mfano, utete, matete, ubele, mabele, ulezi, malezi, uzalio, mazalio, ugonjwa, magonjwa, uwele, mawele. Unaona, nomino hizi kwa wingi zinaanza kwa ma. Alafu tukaona pale katika upatanisho wa kisarufi utatumia u katika umoja na wingi utumie ya. Kwa mfano, uwele umevunwa, mawele yamevunwa. Naam, kufikia hapo ni matumaini yangu kwamba mwanafunzi sasa umeelewa nomino ya ngeli ama umeelewa ngeli ya uya ni ngeli gani, na ukajua ni baadhi ya nomino zipi ambazo zinaweza wekwa katika ngeli ya uya. Sasa nataka wewe mwenyewe uende ufanye utafiti, chukua kamusi yako, chukua vitabu vyako, enda pekua pekua hapa na pale, uweze kujua nomino nyingine zaidi ambazo zinapatikana katika ngeli ya uya. Asante sana mwanafunzi kwa kuwa nami, tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri.